Ahmedi Ally atangaza kiama, atangaza vita dhidi ya Jwaneng Galaxy katika mchezo wa marudiano katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Ahmedi Ally akiwa ni moja kati ya watu ambao pengine wamekuwa na mchango mkubwa sana katika klabu ya Simba pale inapofikia hatua ya kuisemea klabu hiyo rasmi. Ametangaza kwamba mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy itakuwa more than do or die, kwani wanahitaji alama tatu kujihakikishia nafasi ya wao kutinga katika hatua ya robo fainali ya michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini mengi yamekuwa yakisemwa ni kwa nini Simba Sports Club inapokuja swala la michuano ya kimataifa timu inakuwa serious na michuano hiyo na inakuwa ni tofauti na vile ambavyo pengine timu hiyo inapokuwa inacheza na timu hizi za kawaida, mfano Mtibwa, EF, pengine na timu hizi ndogo ndogo, shida hasa inakuwa nini? Lakini Ahmedi Ally amejibu haya alipokuwa anahojiwa na waandishi wa habari ya kwamba inakuwa ni mentality ya timu na inakuwa pia ni uzito kutegemeana na michuano husika. Ile ni michuano ambayo wachezaji wanauza majina yao na ndio michuano ambayo wachezaji wanatoa kimaisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo mabadiliko ambayo yanajitokeza katika michuano ya kimataifa inakuwa ni mabadiliko ya kimchezo na inakuwa ni mabadiliko ya kawaida, technical bench, lakini pia wachezaji wanakuwa na mabadiliko makubwa ili kuhakikisha wanayauza majina yao, wanauza of course uwezo wao kuonyesha uwezo wao, kuonyesha vipaji vyao ili kuweza kufanya vizuri zaidi katika michezo hiyo na kupata masoko na nje ya ligi kuu soka Tanzania bara. Ahmedi Ally ameendelea pia kusisitiza kwamba mapenzi mashabiki na wale wadau wa Simba Sports Club wasikate tamaa na wanachotakiwa kukifanya sasa hivi ni kuamini katika mchakato wa mabadiliko ya timu yao, kwani inaonekana ya kwamba gap la kiuwezo kwa maana ya uwezo wa Young Africans na Simba Sports Club umekuwa tofauti kwa kipindi cha hivi karibuni, na hii ni mara baada ya mabadiliko makubwa ambayo amefanya klabu ya Yanga ambayo yameonyesha matunda na sasa hivi matunda yanaonekana kwa maana ya kwamba mpira safi unachezwa ndani ya uwanja, lakini pia mashabiki wamekuwa na mwamko mkubwa kuisupport timu yao. Viongozi pia wako timamu, viongozi wako stable katika kuhakikisha timu yao inafanya vizuri. Na haya ni maneno ambayo Ahmedi Ally amekuwa ameyazungumza hivi leo katika mkutano wa waandishi wa habari uliofanyika pale Serena Hotel Dar es Salaam. Na mambo yamekuwa ni mengi sana ya kuzungumza kuelekea katika mchezo wa Jwaneng Galaxy dhidi ya Simba Sports Club, lakini kikubwa zaidi ni namna ambavyo pengine Simba imejiandaa na nazungumzia klabu ya Simba kwa ujumla, kuanzia mashabiki lakini pia wachezaji kuelekea katika mchezo huu ambao kwa namna moja ama nyingine ni mchezo mkubwa, ni mchezo ambao umeshika matumaini makubwa, umekamata matumaini makubwa na ni mchezo wa hisia kubwa kwa klabu bingwa barani Afrika. Basi na shaka kwa wale ambao wanapenda kufuatilia mchezo wa mpira wa miguu watakumbuka kilichotokea Simba katika misimu miwili iliyopita alipokutana na Jwaneng Galaxy, hii timu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Simba Sports Club ilikubali kichapo cha mabao 3-0 na of course na ndio mabao kwa namna moja ama nyingine aliyowafanya Simba Sports Club pengine kujiuliza na kuona kuna haja ya kufanya maandalizi makubwa kuelekea katika mchezo huo, kwani Jwaneng Galaxy si timu ya kawaida, ni timu nzuri, ni timu yenye wachezaji wengi wazuri, ni timu ambayo inaonyesha ushindani.